Hello, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? It's me Given Mashishanga. Na leo bwana nitakuletea watangazaji wasiochuja bongo, yani ambao walitoboa na mpaka sasa bado wanaendelea kufanya vizuri katika tasnia ya utangazaji. Iko hivi, unajua tasnia ya utangazaji bwana ina historia pana sana, lakini hapa nitakuwekea rekodi sawa ya watangazaji wa kizazi kipya wanaong'ara muda wote kutoka katika radio pamoja na runinga mbalimbali nchini Tanzania. Kuna matabaka, kuna wale ambao walifanya vizuri ni wakongwe, lakini pia kuna wale ambao walianza kufanya vizuri kuanzia miaka ya 90, 2000 mpaka 2010, bado tunaendelea kuwaona wakifanya vizuri kabisa katika tasnia ya utangazaji. Katika makala hii hapa nitakupa listi ya watangazaji wa kizazi kipya ambao nyota zao zinakuwa muda wote, yani tangu wamechomoza, yani wameendelea kuwa hoti mpaka sasa, yani bado wanaendelea kufanya vizuri kabisa katika tasnia ya utangazaji. Ninaanza na Maulid Kitenge. Ebana, huyu ni habari nyingine kabisa unapozungumzia watangazaji wakali katika vipindi vya michezo. Alianza kupata jina akiwa Radio 1 pamoja na ITV alipotumika kwa miaka 14 hivi kabla ya kujiunga na Radio EFM Agosti mwaka 2014 ambapo yuko mpaka leo. Vipindi alivyokuwa akitangaza mpaka sasa ni pamoja na Sport Headquarter, kuna eSport na Joto la Asubuhi, pia anasoma taarifa ya habari. Masoud Kipanya bana, jina lake halisi ni Al Masud, ambaye anatamba kwenye vipindi vya asubuhi. Ni miongoni mwa waasisi wa kipindi cha Power Breakfast akiwa na wenzake kama kina Gerard Hando na kina Fida Mango. Aliondoka Clouds mwaka 2008, yeye pamoja na Fina, ambapo walikwenda kujishughulisha na program za kipindi maarufu cha runinga kilichoitwa Maisha Plus na baadaye kingine cha Inawezekana. Alirejea tena Clouds mwaka 2016 na alijiunga na watangazaji kama kina Baba Hassan, Fedwa, kina Saidi Bonge aka Bonge katika kipindi hicho. Baada ya Hando na Paul James ama PJ kutimkia Radio EFM. Hata hivyo baadaye PJ arejea tena Clouds. Gardner G, Gardner Bash. Huyu ni mwamba wa vipindi vya jioni. Ingawa awali alianzia kipindi cha asubuhi, ndiye mwasisi wa kipindi cha Jahazi kinachorushwa na radio ya Clouds FM. Alianza katika kituo hicho, baadaye aliondoka na kwenda kujiunga na Radio Times FM alipokuwa akitangaza kipindi cha Maskani kabla ya kuchukuliwa na Radio EFM akisimama na kipindi cha Ubaoni. Aprili mwaka huu Gardner aliamua kurejea tena mjengoni Clouds FM kuungana na maswaiba wake kina Ephraim Kibonde na kina Geoge Bantu katika kuendeleza kusongesha jahazi. Salama Jabir aliibuliwa na kipindi cha Planet Bongo katika Radio East Africa ambapo alikuwa akiwachana sana wasanii wa Bongo Flava waliokuwa wakifanya vibaya. Baadaye mwaka 2008 aliondoka kituoni hapo na mikoba yake akawa amemwachia Dula. Anatambulika kama mmoja wa majaji wa shindano maarufu la muziki wa Bongo Star Search ama BSS, na ni mtangazaji pia wa kipindi cha Mkasi ambacho kiliwahi kufanyika na alikuwa akiwahoji wasanii mbalimbali wa Bongo. Aina ya utangazaji wake ulikuwa ni kutumia maswali fani vya kichokozi, ndio hasa iliyompaisha na kumwacha kileleni hadi sasa. Millard Ayo ana historia ndefu katika safari yake ya utangazaji. Alianzia TVZ visiwani Zanzibar, Wapo Radio ambayo ni ya dini, baadaye akaenda ITV na Radio 1 ambapo alitangaza habari za michezo katika runinga ya ITV na kipindi cha burudani cha Mirazo 101, na baadaye alijiunga na Radio Clouds FM ambapo aliasisi kipindi cha Amplifier. Pia anatangaza kipindi cha Clouds FM Top 20 kinachomweka Millard pazuri ni namna yake ya utangazaji kwa tuo, utani na uchangamfu wake.
Aboubakar Sadick kuwa kama angekuwa ni mcheza soka basi ningeweza kusema Abou anacheza miguu yote. Ana kipaji cha kipekee katika utangazaji. Ni kati ya waasisi wa vipindi vya muziki wa Bongo Flava kama The Hit na DJ Show katika kituo cha Radio One Stereo anachokitumikia hadi sasa. Ana zaidi ya miaka 15 kituoni hapo, na vipindi vingine alivyopata kuikanavyo ni Nani Zaidi na Chombeza Time. Alijiunga na kituo hicho tangu mwaka 1999 akitokea Radio Tanzanite ya jijini Arusha. Abou ni DJ mkali, anasoma habari, lakini kwa sasa anatangaza vipindi vya midundo motomoto na Nani Zaidi. Ipo listi ndefu sana ya watangazaji ambao wameendelea kufanya vizuri kabisa tangu kitambo mpaka sasa, lakini hii hapa nilokutajia ni fupi tu. Kuna wengine ambao bado wanaendelea kufanya vizuri na wako hoti katika vituo ambavyo wanafanyia kazi kwa sasa. Namzungumzia kama Hadija Shaibu, Frederick Bundala, lakini pia kuna Ephraim Kibonde ambaye yuko Clouds FM, lakini kuna Dina Marious na watangazaji wengine wengi sana ambao bado wako hot. Kuna Given Mashishanga. Yes, na hii hapa ndo listi ya watangazaji ambao nyota zao bado zinaendelea kung'ara, yani bado wanaendelea kufanya poa kabisa katika tasnia ya watangazaji mashujaa wa Bongo. Kuna yupi ambaye unahisi nimemsahau kumlisti katika listi yangu ya watangazaji ambao walikuwepo na bado wapo? Unaweza ukadrop jina lake hapo chini, the next time mimi nitapita nalo hivi. Naitwa Given Mashishanga, ila tu nikukumbushe kwa info update na story kali kama hizi, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Global TV Online. Lakini pia shukrani kwa Vodacom ambao kwa sasa wanakuambia kidogo kidogo kwa kutumia simu yako ya mkononi kupitia mtandao wa Vodacom unaweza ukawekesha kwa kubonyeza nyota 149 nyota 69 alama ya reli. Hapo utakuwa unawekesha kidogo kidogo ili uweze kujipatia ama kudaka simu yako janja kutoka Vodacom. Ni Vodacom pekee wanakupa ofa kama hizi hapa. E bana, stay watch Global TV kwa vipindi vizuri vinavyoruka kupitia hapa. Asante na kwa heri. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Usalama wa maisha ya binadamu ni jukumu letu sote kuzingatia, hasa tunapokuwa kwenye maeneo yetu ya kazi. Jafar G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Nafanya kazi migodini kupitia Jafari G, niko salama.
Mimi ni Traffic Marshal. Najihisi salama zaidi nikiwa na bidhaa toka Jafari G.
Karibu Jafar G.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena? Kuna birthday?
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba Birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani, mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.